Na Jumapili wana mchezo dhidi ya Al Hilal.
Mechi ya kirafiki nimeiona, mechi ya kirafiki.
Alafu hawajaweka bure sasa. Wao wanasema wataki vya bure bwana.
Unajua watoto wa Mudi nafananisha na ile kausha damu ile. Kausha damu unajua inakamua kila sehemu, kila idara. Na ndio maana unanionaga mimi, unajua Yanga hii jamani, Yanga hii watu wanasemaga bure jamani, Yanga sio bure. Hebu tuondoke kesho asubuhi na mapema bwana Ngwale, au tutegee ule mida wa mpira ule saa 10 ile, twende Benjamin Mkapa pale tukawaambie walinzi watufungulie mlango kama tutaingia pale. Pale hata sasa hivi ukienda mchana ukaenda kufanya interview na kutimua pale. Kwa hiyo ukiona mpaka mtu anakwenda kuingia uwanja Benjamin Mkapa bure, sio bure bali viongozi kwa sababu pale wale TFF au wamiliki wa ule uwanja wanaulizwa kwamba mnakuja kucheza hapa, kwamba mnataka tugawane mapato ya milangoni au mnataka mtugee keshi alafu nyinyi mtajijua. Kwa hiyo wale ukiwa keshi, kwa hiyo wewe mwenyeji wa ule mchezo utajijua mwenyewe na mashabiki zako, sio bure pale.
Kwa maana kombe lenu ile tunatangaza bure mzee wa utopolo bwana.
Jamani, kwani hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi Benja, ndio maana nimekwambia kama ni bure kweli, twende kesho mimi na wewe tukafanye interview pale nje. Kama tujaja kukurupua na kurupushwa na nani na walinzi pale. Pale sio bure. Hivi wewe polisi wale pale, kwa sababu mpaka mchezo unakwenda kuanza. Kwanza wewe ukiwa mwenyeji, kwanza zingatia ambulance ya kubebea wagonjwa ipo. Cha pili usalama uwepo. Wale wanaitwa maskauti wale ambao unaona mtu akiingia uwanjani anamfukuza anavaga vikoti vya boto wale wawepo. Cha tatu, yani kila sekta ambayo ina kwenye nini wanaita fire lazima wawepo. Na ndio maana kuna msimu fulani hivi sio alikuwa Gana Mungu si ni nani, ilishindwa kuwepo ambulance tu uwanjani, mechi kailishwa hapo hapo. Wale timu pinzani waliokuja kucheza ule mchezo walivyoona ambulance hakuna wakagoma. Kutokana na nini? Ambulance haipo. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwenyeji wa ule mchezo, kidhi vyote wale wanakuja wote bure wale. Na ndio maana unaambia kwenye mapato ya uwanja huaga yanakwenda sehemu mbalimbali. Haya Yanga kawa kesho wale wote. Kwa nyewe mtajijua. Hata leo akina Diamond hawa, hata unapokwenda kupiga show zile, wanaulizwa unataka tugawane mapato ya milangoni au unataka tugee kesho tutajua wewe na mashabiki zako au la. Kwa hiyo yule akisema watu tutegemee mapato mlangoni, ndio yule utasikia kiingilio mlangoni.
Kwa maana kwamba una maana kusema kwamba Young Africans huwa mnatoa hela alafu mashabiki ndio mnaingia.
Yani Yanga sisi tunawapa wamiliki wa uwanja, alafu viongozi wa Yanga waseme sasa hapa uwanjani, hapa milangoni hapa tuwape furaha mashabiki zetu waje kwa wingi. Na ndio maana sasa hivi
Lakini viingilio ndio vinasaidia timu bwana mzee wa utopolo.
unajua timu inayojiweza kwanza haitegemei viingilio vya milangoni. Sasa hivi mpira sasa hivi wanaitwa Azam TV ni mwana mapinduzi shehe. Mpira sasa hivi upo mpaka uwani shehe, mpaka majikoni. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia miaka ya nyuma wakati mpira Azam TV hajaanza kuonyeshwa, inapiga garagaza, lazima uende uwanjani ili mradi ukaione timu yako. Ina maana TV hapo ilikuwa ni nadra unajua. Walikuwa wanaonyesha wale na TBC wale. Kipindi walikuwa wanaitwa TVT. Na wale wenyewe wakiwa wana mambo ya kiserikali mpira huo. Ndio maana mtu ilikuwa inakulazimu sasa uende Benjamin Mkapa. Ila sasa hivi kutokana na Azam amekuwa mwana mapinduzi, watu wengi wamekuwa wavivu kweli kwenda uwanjani. Na ndio maana unakuta mpaka shabiki anakwenda uwanjani itokee hamasa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo timu kama unategemea mapato mlangoni, kaka hiyo timu inakuja kufa kesho tu sheke. Ila Yanga kwa sababu ukiangalia wafadhili kwanza waliokuwepo kuidhamini Yanga. Nikikutajia hapa baba tutakuja kesho bure hapa. Kwa hiyo Yanga yenyewe inajiweza. Haya watoto wa Mudi, nitajie mechi gani ambao washawahi kufanya bure? Sana sana ikipungua 3000 hiyo sasa sana kausha damu. Sasa unaniona mimi mwenyewe ndio maana wanaipenda.
Wanaipenda timu yao. Wanaipenda timu yao.
Nimekwambia hivi hawana pesa. Sasa kama wanaipenda timu yao, mbona kwenye mechi zetu akisikiaga bure wao wa kwanza kuja? Na ndio maana ukiangalia ngoja watoto Mudi tena wanakuwaga wa kwanza mpaka sisi wenyewe mafansa ambao ni wanachama kindaki wa Yanga tukienda Benjamin Mkapa tunakuta uwanja full house, ukiangalia mashabiki unaona ili shabiki la toto la Mudi hili. Na ndio maana hata kwenye mechi na kumegea siri mechi ya juzi hii tulocheza tulomdufua nani Vitalo ilochezwa Chamanzi kule. Hivyo watoto wa Mudi walikuwa wanaiombea mechi ile iwe ya bure. Unaona bana? Mimi sina watoto wa Mudi wanapenda vitu vya bure, wale viumbe sijawahi hata kuona shehe.
Sio kama nyinyi ndio mnataka ya bure.
Watoto wa Mudi wanapenda. Na sasa pale viongozi wengine wakasema tufanye free pass, au wengine wakasema hii mechi hii ifanye viingilio, lakini uamuzi uliotokea mimi mwenyewe nikawaunga viongozi wa Yanga bora ifanywe hela. Ndio maana wakaamua kuitoa ile mechi Benjamin Mkapa kaipeleka Chamanzi kule. Kwanza mimi wa viongozi wa Yanga ningewapelekea ka ujumbe Leo kupitia Ngwale TV.
Maliza hiyo hapo.
Unaniona mimi? Mimi nikikwamaga na rafiki zangu akina Aren Limo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, akina Mayunga Mayunga, Tumaini wa Tumaini pamoja na akina Mboka Mwanamboka. Unajua viongozi wa Yanga mimi leo ningewapa kaushauri kama watakachukua watakafanyia kazi, okay? Hii Ngwale uirushe na usitaki kuifumbia macho. Mimi ningewaomba viongozi wa Yanga, timu sasa hivi zinaongozwa kwa gharama kubwa sana. Wachezaji wanasajiliwa kwa pesa ndefu sana. Sasa mashabiki ambao tunaovaa jezi hii wengi wanapenda kale kamseleleko kale. Hii lazima tuipeleke. Viongozi wa Yanga angalieni kwa makini, kwa sababu kwa mfano nawatolea mfano kwenye wiki ya mwananchi, wakati tunakwenda kwenye wiki ya mwananchi ile zilikuwa zimebaki kama siku 3 ama 4, tiketi zilikuwa zimedorola kwa upande wetu, mpaka watoto wa Mudi, mpaka waandishi wa habari wakaanza kutusema kwamba tiketi za Yanga za Doda za watoto wa Mudi zimeisha. Mimi nikiwa huku Majowe nilipigiwa na mashabiki rukuki wakiwa wanaulizia tiketi za bure. Sasa viongozi wa Yanga mimi niwashauri kitu kimoja. Unajua sisi wa Tanzania kwanza tunapenda free pass. Sasa mtu ukimzoesha mtu kama huyu, ukimzoesha vya bure, siku ukimwambia kiingilio hiyo haji. Sasa hata siku ile zile tiketi, unajua Yanga ina mashabiki wengi sana, wanachama wengi sana. Sasa siku ile unaona tiketi kwa madoda, watu walikuwa wanasikilizia ile free pass. Wanasikilizia ile free pass. Sasa alipoona siku zinakwenda zinayoyoma hamna free pass, ndio mwisho wa siku sasa wanakuja kushtuka mechi kesho kutwa. Walipoona hamna cha bure ndio wanaingia mtandaoni kwa fujo na zinunua ile tiketi. Ndio maana ukaangalia ile mechi kesho kutwa tiketi zimekwisha. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuujaza ule uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja ushamba la nini la bibi. Sema sasa haya mazoea ya kufanya mashabiki wao wanakwenda bure, kiukweli viongozi wa Yanga si wenyewe kwanza, mimi mwenyewe sijaona kitu sahihi kabisa, kwa sababu mtu huyu unamzoesha vibaya. Unajua kuna msemo mmoja wanasema shabiki ni namba 12 uwanjani. Si ndio hivyo bwana? Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Si ndio hivyo? Lakini unapokwenda kujaza mashabiki wengi ambao ni hawana vibe, elewa kwamba umeingiza mamluki humo ambao wale wanategemea mechi zile za bure bure za mchekea zile. Ila wakiingia uwanjani shangwe hakuna. Na kutolea mfano, kuna mechi tulichezaga ya klabu bingwa, marehemu alikuwaga Yusuf Manji, walifanyaga bure. Ilikuwa na Tipi Mazembe, tulipigoga goli moja. Unaikumbuka hii mechi hii? Tulijaa mle ndani saa ngapi? Ile mechi kwa saa 10, saa 4 uwanja full house. Sasa basi Yanga ikishambulia uone vibe. Yanga tukishambulia unaona vibe. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba waloko wamejaa uwanjani mle. Asilimia kubwa walikuwa so wajaji uwanjani na sio walikuwa so mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo mimi nawatumia wahenga na kwambia kwenye mechi hizi weka kiingilio, anayetaka kae kwenye ubanda majumbani, anayetaka aende uwanjani. Wahenga wanakwambia ni panya wengi hawachimbi shimo. Pata mashabiki wachache wenye nguvu ambao kila mechi za Yanga wamo. Sasa ukiangalia hata mimi mwenyewe kwenye mechi za bure kilikuwa zinanitesa. Ai, hii niliongea wazi kabisa. Yaani unakuta pale Benjamin Mkapa pamechafuka mtu. Yaani unasema yes umo ndani vibe, ukiingia mle ndani mapoa kutokana na nini? Unaangalia zile sura so wajaji uwanjani.
Unawaambia nini viongozi?
Mimi nawaambia viongozi, nawaambia kabisa nikiwa kama rais wa waheke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Naomba viongozi wa Yanga kwanza mambo ya mchekea mchekea naomba waachane nayo. Kama anataka vibe la mashabiki, ni heri upate mashabiki wachache lakini wanashangilia muda wote kuliko kupata mashabiki wengi ambayo vibe hakuna. Nini? Wanakwambia panya wengi hawachimbi shimo. Sasa niwaambie viongozi wa Yanga, haya mambo ya bure chonde chonde, timu zinaingizwa zinaongozwa kwa gharama kubwa. Hivi ukamwone Pacome bure, ukamwona Aziz Ki bure, ukamwone Chama bure, why? Wa viongozi wa Yanga, bora upate mashabiki wachache wajaji uwanjani kila siku kuliko kupata mashabiki ambao wajaji uwanjani ambao wana vibe. Mimi ni waombe mashabiki na ni mashabiki wa Yanga, inapocheza Yanga nunua tiketi, wewe ndiyo nguzo ya klabu na klabu inategemea. Mfano mdogo, kuna mifano mitatu na mifano mitatu.
Maliza, maliza mzee wa Utopolo.
Klabu ukiichangia kwanza kwenye viingilio, ukinunua jezi, ukilipia kadi ya wanachama, klabu inajiongoza, inakuwa na pesa kubwa kuliko kutegemea. Yaani haya mambo ya bure kiukweli sijapenda, unainyonya timu yako.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 sio mbali, kwa sababu ratiba jinsi nilivyoiona kwamba ikimalizika timu ya taifa tunacheza michezo kama miwili mitatu hivi, unaona bana.
Inaingia mwezi wa 10 tarehe 19 ile.
Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ligi inakwenda kusimama mpaka inakuja kurudi ligi kuu, na hii itakuwa mwezi wa 9 kwenye tarehe 20 na huko.
16 pale.
Sasa kwenye 16 huko mpaka katika nina maana kwenye ligi kuu tutacheza kama michezo miwili tu. Na hii kitu kama hiki tutacheza michezo miwili tu. Alafu baada ya hapo tunasafiri kwenda Ethiopia. Tukitoka ile timu ambayo ina jina kama la benki lile. Tukitoka Ethiopia ngoma inavuka ng'ambo, tunaenda wapi? Huku ligi imesimama ujue. Tunaenda kule wapi? Zanzibar. Tukimaliza Zanzibar tukirudi kwenye ligi, naona dhahiri kabisa mnamo tarehe 16 mtoto wa Mudi naweza nikasema naitwa wiki anaenda kwa tahadhari, maana anakwenda kukutana na miamba ya soka inayotandaza soka safi, inayotandaza kwamba Block Rangers nakwenda kumdondoshea tena mtoto wa Mudi.
Wamejipata bwana, wamejipata sasa hivi.
Nimekwambia watoto wamejipata kutoka kwa nani? Usipige kelele, unakwenda kupiga mfu afu unasema umejipata shehe. Watoto wa Mudi wale mimi sina hata pressure nao. Yaani mtoto wa Mudi nani?
Wana striker refu yule ameshajipata kafunga bwana.
Lipi bwana watoto nimekwambia hivi watoto wa Mudi, ndio maana nimekwambia.
Striker refu kuliko goli.
Unajua mtu ukimwona anapiga sana kelele tunasema wafu amefufuka. Ukimwona mtu anapiga kelele unasema chizi kaona na jela jipya. Mtoto wa Mudi anavyosema na striker refu jamani, juzi juzi hapa akiwa kwenye nini kwenye nusu finali ya ngao ya jamii, striker hilo refu hilo alosema limepita mpaka mstimu wa umeme hilo, mbona lilikuwepo Benjamin Mwana, tumemdunda tumemdufua pale pale. Kwani striker refu lilikuwa lipo pale jamani?
Ateba ameingia sasa.
Sasa huyo Ateba ambao tuna huyo anasema Ateba sijui Mteba huyo Mteba anaitwa Mtebe.
Ateba.
Sasa kama Mtebe sijui Mkebe ule, sasa mwambieni mwezi wa 10 tunamhitaji tuje tumnyoe. Maana sasa hivi kwa sababu walipiga kelele kwanza kwenye mechi ile tuliokutana kwenye ngao ya jamii ya nusu finali, wakasema na striker refu. Mwisho wa siku tukao tunachukua tukaweka tukamdufulia mbali tukaingia.
Mkachukua?
Yaani siku ile huyo ame alipiga kelele anasema kwamba kwenye ngao ya jamii nusu finali yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi. Anasema anakuja kutufunga sisi. Mwisho wa siku sisi tulikuwa tunachukua tukaweka pamoja na striker lao refu lilikuwemo, ndio tukamwamba pale. Mwisho wa siku tukawaacha analia pale, tukaingia finali tukaenda kukutana na Azam FC aka wafunga madishi aka ambao wanafananisha na mbio za Mwenge. Sasa hilo striker tukaligudulia mbali mpaka ame akabadilisha sasa kauli, akasema sio baya ubwela tena, kwa striker refu likafichwa na Yanga pale, likawa lionekani tena, likaonekana kijeba tu. Alafu mwisho wa siku sasa sasa hivi kabadilisha kauli, hataki kumzungumzia lile striker refu. Mwisho wa siku amekuja kumleta nani? Ateba aka Mkebe. Sasa mwambieni hilo, huo Mkebe tunauhitaji mwezi wa 10. Kwani sisi tunaomba mbamba sisi? Sisi hatuna hata mbamba.
Uliona lile goli la Ahua?
Hao ndio maana nimekwambia.
Wanalifananisha na goli alilofunga Ronaldinho.
Nani? Tuombe radhi shekhe. Mimi bwana unajua Ngwale ndugu yangu, sikiliza bwana.
Lile goli kali kweli kweli lile.
Unajua siku zote vibonde kwa vibonda wakikutana, atakayewahi kumwamba mwenzie huyo anakuwa bora. Unaona bwana, sijui tunaelewana? Yani vibonde Toto la Mudi wale ni vibonde tena.
Kwa maana kwamba vibonde wote.
Toto la Mudi nafananisha na Dodoma Jiji, utofauti na Dodoma Jiji leo changamka. Yani katika Tanzania hii kwanza sina mpinzani, hilo ndo la kwanza. Lazima mkae kabisa mjue waandishi wa habari Tanzania hii, mimi sina mpinzani, kwa sababu nyinyi wenyewe waandishi wa habari nyinyi wenyewe mashahidi, kwa sababu tukimdufuaga mtu 5 pale 6 pale utasikia Yanga yapiga vibonde, na wakati ukizungumzia vibonde, Toto la Mudi kwenye vibonde na mwenyewe yumo.
Hivi kwani Vitalo alikuwaje?
Kwa hiyo
Umesikia maneno yake?
sasa Vitalo walisema kwamba tumepiga sijui kibonde. Sasa huyo kibonde unamzungumzia kibonde, tunatoa ile goli moja la Vitalo moja moja, tunaweka zile 5 ambao mtoto wa Mudi na yeye mwenyewe tulimbufua goli 5 zile zile. Kwa hiyo ukimzungumzia Vitalo ni kibonde, mtoto wa Mudi yeye mwenyewe yumo, kwa sababu unavyosema Vitalo kibonde na wewe mwenyewe uliuambwa ngapi? 5. Kwa hiyo sasa ndio maana nimekwambia wanapokutana wabovu watupu. Sasa atakayewahi kumwamba mwenzie huyo ndo anaonekana mkubwa. Na ndio maana mtoto wa Mudi kila mnyonge na mnyonge wake. Mimi na vibonde wangu wote Tanzania. Ila mtoto wa Mudi vibonde wake kama wale nani wale nani Fountain Gate, vibonde wake kama unavyoona wale Tabora, wale ndio vibonde wake. Ila kwangu mimi Tanzania nzima wote vibonde. Tena ukienda mpaka Afrika Mashariki na Kati kule wote vibonde. Huo ndio ukweli kaka Shehe. Wote.
Yaani hakuna anayekuzidi.
Kwani nani? Kwani jamani taarifa suaga zinakuja hata leo wenyewe. Leo utasikia Yanga yashinda kigoli kimoja, vigoli viwili tu. Lakini yeye mwenyewe anajizima data Kwamba Kagera Sukari yuko bora kwa sababu msimu uliopita Kagera, ndio maana nimekutolea mfano, nimekwambia Kagera kwanza yuko bora, ndio maana nimemtoa Kagera kwenye kundi la vibonde, nimemweka pembeni, ila Toto la Mudi alichomoka kwenye box hili kwa sababu mechi ya kwanza ligi kuu hiyo, mechi ya kwanza tunacheza kwao kwa pi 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 sare, mtoto wa Mudi kafa ngapi pale? 5. Nani kibonde hapo kati ya Kagera na watoto? Nani kibonde hapo? Kwa Toto la Mudi vibonde. Ukija tulivyocheza Benjamin Mkapa, Kagera tumemwamba goli moja tu, mtoto wa Mudi kafa ngapi? 5. Mzunguko wa pili 2. Kwa hiyo 2023 24 nimevunja historia, mtoto wa Mudi kafa 8. Nitajie mechi gani ya ligi kuu au timu 2023 24 2000, maana hii muwe mnaiweka jamani.
2022 yote
2023 24 nilokabidhiwa ubingwa, mtoto wa Mudi nimemwamba goli 8. Mtoto wa Mudi atakataa hapo? Nilianza 5, nikaja 2, nikaja 1, ngapi hizo? 8. Haya nga moja ngao sasa, si ndio hiyo sasa goli 8.
moja ngao.
Kwa hiyo sasa hebu nitajie Tanzania nani kwenye ligi kuu ya Tanzania? Nani kawambwa goli 8 2023 24? Nani kawambwa goli 8? Zaidi ya Toto la Mudi tu. Sasa anatokea unajua akisha kunywa gari. Maana tunakwenda kwenye ule uhalisia. 2023 24 hakuna timu ambayo imepigwa migoli mingi kama Toto la Mudi kwangu mimi. Uongo jamani, migoli 8. Haya nitajie timu gani ambayo imewambwa goli 8 2023 24? Hakuna. Toto la Mudi lazima nichukue, niliweke lazima nitulize kwenye kipimbiga hapa kwamba nilikudufua mnamo 2023 24 goli 8. Timu gani? Kwa hiyo naweza nikasema nikazitoa timu zote hapa kwamba Toto la Mudi linaongoza kuwa kibonde wa Yanga.